Miongoni mwa niche za graphic design ambazo zinafahamika na ni muhimu kama designer kuweza kuzifahamu ni brand identity. Ukiachilia mbali kama package design, illustration design, motion graphics na zingine nyingi, brand identity ni moja ya niche ambayo ina play role kubwa sana katika kuitambulisha au kuifanya kampuni au taasisi yoyote iweze kujulikana kwa watu wanaofuatilia brand husika au wateja wanaoweza kununua bidhaa au huduma fulani. Katika video hii nataka tuende tujifunze kwa undani kabisa kuhusiana na nini maana ya brand identity, component za brand identity, aina mbalimbali za logo, hatua na process za kudesign logo pamoja na logo presentation. Hatua kwa hatua, ungana nami kwenye hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila napo upload video mpya inayohusiana na masuala ya graphic design, video content creation, digital marketing pamoja na teknolojia, uwe wa kwanza kupewa taarifa ili uje kujifunza zaidi. So, bila kupoteza muda, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho darasani ili tujifunze kitu ambacho nimekuandalia siku ya leo. Tutaenda kujifunza kuhusiana na brand identity design. Kwenye niche za graphics, kama umeshaangalia kozi ya design fundamentals, nilieleza kwamba moja ya skills muhimu ambayo kama designer unafaa au inafaa ujifunze ni jinsi gani ya kuweza kuyatambulisha makampuni, kuyasaidia makampuni kutengeneza identity, kuyasaidia makampuni yaweze kutambulika, kuyasaidia makampuni yaweze kufahamika kwa watu, kuyasaidia makampuni yaweze kujitofautisha kati ya brand moja na brand nyingine. Kwa hiyo hiyo inaitwa brand identity design. So kuna vitu vingi ambavyo inabidi uweze kucover ambavyo leo tutaenda kuvizungumza, na katika session ya leo tutaenda kujifunza vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa tutaanza kuangalia maana ya brand identity ni nini kwa ujumla, utaweza kuelewa, lakini tutaelezea kuhusiana na components za brand identity ni zipi ambazo basically inafaa ukiziona ujue kwamba hii ni identity ya kampuni au brand fulani. Lakini baada hapo tutazungumza kuhusiana na logo, aina mbalimbali za logo ambazo ni big brand na international. Then unaweza ukapata picha kwamba kwa nini logo fulani inakaa hivi na huwa inamaanisha nini na kwa nini wanatumia aina hiyo ya logo. Then tutaenda kujifunza kuhusiana na hatua za kudesign logo, ni hatua gani unatakiwa upitie unapo design logo yako. Then tutamaliza na namna ya kuweza kufanya presentation ya logo. By any chance kama tutapata time nyingine tutakuja tusome kuhusiana na mockup, na yenyewe ni session ndefu sana, inahitaji vitu vingi. Kwa leo tutaishia hapo kwenye namna ya kufanya presentation. Kwa hiyo tutaangalia hivyo vitu sita, I mean vitu vitano, then tutaweza kumaliza session ya leo. So kwa kuanza moja kwa moja session yetu, tuanze na maana ya brand identity. Ni rahisi sana. Tumesema kwamba brand identity yenyewe ni taaluma ambayo inajihusisha katika kuzitambulisha chapa au brandi kwa watu au kwenye audience, kwa sababu hii inatoka kwenye term au kwenye concept nzima ambayo inaitwa branding. Tunasema branding ni ile perception, ni ile gut feeling, ni ile feeling ambayo unawatengenezea watu kuhusiana na bidhaa yako, kwamba watu wakikusikia kuhusiana na wewe kichwani mwao wanatengeneza nini. So wakati mwingine watu huwa wanadhani brand ni, anasema huyu ni brand, anadhani nguo fulani, kampuni fulani ya viatu, anasema ndo brand. Lakini brand is not nguo, is not kiatu, is not vazi au sio kitu fulani. Brand au branding ni process ya kumfanya mtu atengeneze feeling fulani kuhusiana na wewe. Kwa hiyo na branding ni mchakato wa hatua kwa hatua ambao unaufanya, ambao kila siku unamtengenezea mtu ya picha ya kwamba wewe ni kitu gani. Kwa hiyo utambulisho wa chapa au brand identity unahusisha vipengele vyote vinavyoonekana vya nje ya chapa ambavyo vinafanya chapa hiyo kutambulika na kutofautishwa katika mawazo ya watumiaji. Kwa hiyo basically huwa ni mawazo ambayo watu wanatengeneza kichwani kuhusiana na chapa fulani. Na kwa kawaida hii brand identity huwa inajumuisha vitu mbalimbali au vipengele mbalimbali kama vile rangi zinazotumika na brand fulani, design mbalimbali ambazo wanatumia kuanzia namna wanavyotengeneza design zao, picha zao zinavyotumika, logo wanayotumia, Aina ya mwandiko, I mean aina ya fonts pamoja na mwandiko wanaotumia kwa maana typography, na kwa ujumla mzima inahusisha namna gani watumiaji wa brand husika au wa bidhaa au huduma za brand husika feeling wanayokuwa nayo. Kwa mfano sasa hivi tumeona Tigo wamelibrand kampuni yao kutoka kwenye Tigo wameipeleka kwenye Yas. Kwa hiyo feeling ambayo sasa watu wanakuwa nayo kwenye ile brand mpya, ukifikiria tu Yas sasa hivi utafikiria kale ka icon, ka shape, kale ka pembe tatu ambako kana engo ambazo zimekuwa ziko sharpened. Lakini pia utafikiria kuhusiana na rangi zao zile za njano pamoja na blue mix by Yas, zile miandiko yao walivyoitengeneza ni feeling ambayo wewe unaitengeneza. Kwa hiyo ile ndio process ya branding, vile vitu ambavyo wamevifanya pale ndio brand identity, ndio vinatengeneza picha kichwani mwako wewe kuanza kufikiria kwamba ni nini hawa watu wanaweza kufanya. So tuangalie sasa vipengele vya brand identity ni kitu gani. Brand identity inajumuisha vitu mbalimbali ambavyo basically vinatengeneza chapa iweze kufahamika na kujitofautisha sokoni. Vitu kama hivyo ni kama vile brand name. Brand name basically lazima iwe inaweza kufanyeje, kujiportray na kujitangaza. Kwa mfano unaweza ukawa unajiuliza kwamba hivi mnafahamu kwamba Pepsi sio kampuni. Pepsi ni brand name ambayo inatumika kwa ajili ya kutrade bidhaa zao wanazoziuza. Kuna kampuni ambayo inaiendesha Tigo. Kwa hiyo I mean Pepsi yenyewe ni brand name ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza ku brand au kutrade bidhaa zao ambazo wanaziuza. Kwa hiyo brand name unaweza ukawa na kampuni lakini una brand name tofauti kabisa na ile ambayo inatumika kwenye biashara yako. Then kuna logo. Logo ni icon, ni nembo ambayo inatumika sasa kuportray kwamba sisi ni akina nani. Sometimes inaweza ikawa haina maana yoyote, lakini kwa yule au haina uhusiano wowote na kile ambacho mnauza au kudeliver. Kwa watu wakati mwingine huwa wanakalili, na hasa wateja wetu wanasema kwamba ni lazima logo iwe inaonyesha, kama unauza nguo basi weka, kama unauza suti basi chora suti kabisa, then ndio mtu atapata picha kwamba wewe unauza suti, which is not, na sio lazima iwe hivyo. So vitu vingine ni kama color palette, aina za rangi ambazo unatumia. Unatumia kwa mfano kampuni kubwa kama Vodacom, utagundua kwamba rangi wanazotumia, wanatumia rangi nyekundu, wanatumia rangi ambazo I mean, rangi kama ni grey inaenda kwenye dark au kwenye white, lakini sio hivyo. Rangi kama hizo, lakini wanatumia pia na kijani sometime, kuna rangi za kijani wanatumia. Kuna rangi specific, hizo ndo tunaziita color palette. Then kuna shape mbalimbali ambazo specific tunajua kabisa kampuni fulani huwa wanazitumia. Kwa mfano Vodacom shape yao ile kama duara lakini ina mchongoko fulani, unaweza ukawa unapata kichwani mwako picha mwenyewe, unajua kwamba tangu unaifahamu Vodacom unaona kabisa ile icon au shape wanaoitumia forever forever forever. Na kwenye kila branding wanazofanya watabadilisha agents na madesigner kila wakati, lakini wata maintain ile consistency ya shape wanazozitumia. Picha wanazozitumia, typography kwa maana ya font wanazozitumia. Kampuni kubwa mara nyingi zinakuwa na fonti zao kabisa. Kwa mfano kuna font inaitwa Coca-Cola, ni font ambayo inatumika au ni maalum kwa ajili ya kampuni ya Coca-Cola. Lakini pia kampuni pia huwa zina kitu kinaitwa slogan. Unakuta kampuni mbalimbali zinakuwa na slogan au tunaita tagline ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kushadadia hiyo brand au kampuni. Unakuta kampuni inajiita sijui Halotel, pamoja katika ubora. Kwa hiyo ile pamoja katika ubora ni phrase au ni nini? Ni slogan ambayo ina identify ile brand. Then kuna vitu vingine kama tone pamoja na voice, hivyo vitu vyote vinaweza vikaplay au vikajumuisha component za brand. So sasa unapotengeneza logo, unapofanya branding, sio mara zote mfanyabiashara au kampuni watahitaji hivi vitu vyote. Kuna wengine wanaweza kuhitaji tu vitu vichache, lakini kumbuka kadri vitu vinavyoongezeka kuwa vingi ndivyo ambavyo pia charges zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo it really depends unafanya kazi na nani. Kwa hiyo kuna watu wengine unaweza ukawatajia hivi vitu vyote wasione umuhimu. Kuna watu wengine wanaweza kaona umuhimu wakasema lakini kwa sasa skip hiki acha. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatengeneza brand identity kulingana na mahitaji na makubaliano ya wewe na mteja wako. Haya, sasa baada ya hapo tuangalie sasa aina za logo. By the way, ukisoma makala mbalimbali tone and voice, of course, kwa mfano kuna kampuni, kwa mfano kampuni au brand za radio au TV au hata mitandao ya simu huwa wana tone yao.
ambayo wanapenda kuitumia. I mean, wana voice zao ambazo wanapenda kuzitumia, ambazo ukisikia tu unajua kabisa hii ni sauti inayotumika na kampuni fulani. Kwa hiyo kuna voice tu ambazo unazijua wewe mwenyewe. Ukifikiria kichwani unaweza ukajiuliza kwamba kwa mfano kampuni kama Tigo au kampuni yoyote ile, kampuni kubwa ambazo unazijua, kuna tone au kuna sauti fulani au kuna voice fulani ambao wanaitumia ambayo wakati wote inakuwa ina portray au kuonyesha hii ni kampuni fulani, ambazo huwa zinajirudia obviously, zinaendelea kubrand ile kampuni. Nadhani hapo unaweza ukawa unanipata. So sasa tuangalie aina saba za logo. By the way, unaweza ukakutana na wengine wanakuambia kuna aina 15, wengine aina 6, aina 7, lakini kwa literature nyingi ambazo mimi nimekuwa nikizisoma, wengi wanacategorize au kuzigawa logo katika makundi mbalimbali, na tutaenda kuyaona hapa na tutajifunza aina saba za logo ambazo unaweza kuzifahamu. Sawa. Aina ya kwanza kabisa au kwa introduction kwa ufupi tunaweza kusema kwamba by the way ziko aina mbalimbali, na hapa tumeweka tu aina ambazo ni maarufu ambazo ni rahisi wewe kurecognize, ili hata ukija kutengeneza logo yako au ukija kutengeneza kitu chako unaweza ukapata picha ya nini unatengeneza kutokana na mfano ambao utauona hapa. Kwa hizi ni baadhi tu, na wewe unaweza ukaja na za kwako ambazo unafeel kwamba ni aina fulani za logo ambazo ni maarufu na zinajulikana. So aina ya kwanza ya logo inaitwa lettermark au kwa jina lingine inaitwa monogram logo. Unasema hizi ni logo zinazotumia herufi chache, mara nyingi ni herufi za kwanza za jina la kampuni. Kwa maana kinachotokea ni kwamba aina hizi za logo mtu ana pick letters kutoka kwenye jina fulani, then baadaye ndo anapata jina au anapata logo husika. Inachukua letters. Kwa mfano kampuni kama IBM, International Business Machine, IBM, unaweza ukaona logo yao walichukua I kutoka kwenye international, B kutoka kwenye business, ambapo unaweza ukaona hapa. Yes, I kutoka kwenye international ambao ndo hii hapa, lakini pia wakachukua hii B kutoka kwenye business, lakini pia wakachukua M kutoka kwenye nini? Kwenye hii machine. Kwa hiyo inaleta hii IBM International Business Machine. Lakini kuna kampuni kubwa ya kimataifa ya utangazaji ambayo inaitwa CNN, ambao wao tunaona kirefu cha hii CNN ni Cable News Network. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe wamechukua herufi za mwanzo za brand husika wakatengeneza logo. Kija kwenye kampuni nyingine maarufu ambayo ni HP ambayo inaita Hewlett Packard, ambayo wamechukua hizi herufi H pamoja na herufi P then wakaweza kuunda logo. Kwa hiyo hapo unaweza ukawa unapata picha ya kwamba hata wewe unapotengeneza unaweza ukawa unajiuliza kwamba mimi natengeneza logo ya aina gani, ni lettermark au ni aina gani ya logo au ni monogram. Kwa hiyo hiyo ni hatua au ni aina ya kwanza ya kundi la logo ambalo linatokana na kuchukua herufi za awali au herufi chache ambazo zinapatikana kwenye jina la kampuni au brand husika. Aina ya pili ya logo inaitwa wordmark au kwa jina lingine huwa inaitwa logo types. Hii ni aina ya logo ambayo inatumia jina la kampuni lenyewe ikiwa na fonti maalum au fonti ya kipekee. So ya kwanza ambayo ni monogram yenyewe au lettermark yenyewe inachukua herufi za awali za brand husika, lakini wordmark yenyewe huwa inatumia jina la kampuni yenyewe. Kinachofanyika tu inaziandika katika namna ambayo ni rahisi kufanyeje kukumbukika, I mean ni rahisi kufanyeje kuwa na upekee. Kwa hiyo inatumia jina kama lilivyo, lakini inakuwa katika namna ya kipekee. Kwa mfano, unaweza ukaona kampuni kama Google inatumia jina lake lile lile la Google, lakini namna wanavyoandika linaleta upekee na linaleta mvuto mzuri. Kampuni kama Coca-Cola unaweza ukakuta wametumia jina kama lilivyo la kampuni Coca-Cola Company Limited, lakini pia Visa card pia ni jina la kampuni na wametumia jina kama lilivyo, then kuna namna tu hii font walivyoifanya na wameweza kuleta muonekano kama huu hapa. Kwa hiyo hiyo ni monogram, I mean hii ni wordmark au logo type logo, lakini ya kwanza tumesema ni lettermark au monogram logo. Hiyo ni aina ya kwanza na ya pili ya logo. Aina ya tatu ya logo inaitwa pictorial mark au logo symbols. Pictorial mark logo hii ni ishara au alama inayoonekana kuwa nembo ya biashara. Mara nyingi ni picha, moja inayotambulika kirahisi. Yes, sasa hizi ni aina za logo ambazo mtu anaamua kutumia picha specific kuweza kujitambulisha au kujitofautisha sokoni. Lakini mara nyingi inatumia picha ambayo mtu ukiiona tu utajua tu kwamba hii ni nini, hii ni mnyama fulani au hiki ni kitu kinawakilisha kitu fulani, kitu ambacho ni very simple kujibrand na kutambulika kirahisi. Mfano wa pictorial logo ni kama Apple ambalo linaonyesha ni tunda ambalo limeng'atwa upande au limeumwa kwenye upande mmoja kama hii kampuni ambavyo inatumia. Kwa hiyo hii ukiiona sehemu yoyote basi jua hii ni nini? Hii ni lettermark, ni logo ambayo inatokana na pictorial logo. Then kuna hii kampuni ya Twitter zamani, sasa hivi inaitwa X. Kwa hiyo ukiangalia hapa walitumia ndege kama ambavyo unaona hapa, ni picha halisi ambayo wewe unaiona. Lakini kuna Nike pia na wenyewe walitumia alama ya swash ambayo unaweza ukaona kabisa kwamba hapa wametumia pictorial type logo ambayo basically mtu ukiiona tu unajenga picha ya kwamba hichi ni kitu fulani ambacho pengine kwenye mazingira ya kawaida aidha ulishawahi kukiona au kukisikia, which inakuwa ni very rahisi au simple kwa wao kuweza kuibrandi na kuifanya logo au brand husika iweze kujulikana. Aina ya nne ya logo, kabla sijawauliza kwamba tunaendaje mpaka hapo, aina ya nne ya logo inaitwa abstract mark. Hii ni alama ya kipekee ya kijiometri, natumia geometry au mchoro wa ubunifu ambao hauna uhusiano wa moja kwa moja na biashara, lakini unaashiria chapa. Basically hii huwa inatumia mchoro au geometry ambao kimsingi kunakuwa hakuna relation ya moja kwa moja kati ya brand husika na kile kilichochorwa pale, lakini basically inakuwa inawakilisha kitu fulani. So kwa mfano unaweza kuangalia kampuni kama Pepsi ina alama ya mviringo yenye rangi nyekundu, nyeupe pamoja na blue. Hakuna uhusiano wowote kati ya kampuni ya Pepsi pamoja na tunachokiona hapa. Vile vile kuna Adidas, ni mistari mitatu inayopanda juu. Maybe wao wanaweza kukwambia inaashiria speed, lakini kuna relation, I don't know wanakuwa wamelenga nini, lakini kiujumla ni kwamba brand inakuwa represented na inakuwa kubwa na inatengeneza hisia kwa watu kujua kwamba kiona tu hii alama anajua hawa ni Adidas. Lakini pia kuna kampuni nyingine hii ya BP ambayo inaonyesha muundo wa jua la kijani pamoja na manjano, ambao kama ilivyochorwa hapo unaweza kukuta hakuna relationship yoyote kati ya hicho unachokiona hapa na kile ambacho kimeweza kuchorwa kwenye hii picha. So mpaka hapo tumeshaangalia aina nne za logo. Aina ya kwanza guys, tumesema ni lettermark au monogram logo ambayo yenyewe inatumia kuchukua herufi moja kutoka kwenye brand husika, then baadaye inapata logo moja, kwa mfano IBM, CNN, HP. Lakini ya pili tukasema ni wordmark logo ambayo yenyewe inatumia maneno au neno halisi la kampuni husika. Kinachotokea linatumika neno kama neno, pengine tu kinachotokea linaandikwa tu kwa upekee katika namna ambayo litavutia, lakini neno lile lile. Aina ya tatu ni pictorial ambayo yenyewe inatumia picha ambayo tunaweza tukaitambua kwenye mazingira yetu au kwenye maisha yetu ya kawaida, ambayo kama hapo nimeonyesha, lakini ambao mfano ni hii Twitter zamani, sasa hivi ni X, Apple pamoja na hii Nike. Nyingine tumesema ni abstract, yenyewe inatokana na michoro, ndio maana hata neno abstract kwamba there is no relationship kati ya brand husika pamoja na michoro kama hii ambayo unaiona hapa, lakini na represent brand. Kwa hiyo hapa ndo tunapopata picha halisi ya kwamba logo sio lazima ionyeshe au iwe na picha kuonyesha ni nini mnafanya, sio lazima. Aina nyingine ya logo inaitwa mascot logo. Mascot logo. Mascot logo ni logo za aina gani? Hizi ni logo ambazo zinatumia wahusika, mascot, wa kubuniwa kuwakilisha kampuni. Kwa maana hii inatumia wahusika au wamiliki wa biashara husika wanaojitokeza au kuonekana kwenye brandi husika. Kwa mfano, kampuni kubwa kama KFC, mmiliki au mgunduzi wa alioanzisha hii biashara ya kuuza kuku ambayo anaitwa Colonel Sanders ndo aliowekwa kwenye hii logo hapa. Kwa hiyo kimechorwa kipicha chake kimewekwa hapo, ndo logo ambayo utaiona kwenye maduka au kwenye store zote za KFC ambako zinauzwa hizo nani. Lakini pia kuna hii Pringles, picha ya mtu mwenye nywele za pembeni na masharubu ambazo inaonyesha hapa ni picha ya mtu au picha inayowakilisha muhusika wa kile kitu ambacho kinaonyeshwa hapo.
Pia kuna kampuni kubwa ya matairi inaitwa Michelin ambayo inamuonyesha huyu Bibendum ambaye yule mtu anayefanywa na matofali ya tairi. So unaweza ukaona kitu ambacho kinaonekana kwenye tairi za hii kampuni ndicho ambacho tunakiona hapa kwenye nini? Kwenye hii logo. Kwa hiyo mascot logo bwana, hizi zinachora au zinatumia wahusika wa ile brand kuweza kuwakilisha logo fulani. Then namba 6 inaitwa combination mark. By the way, hii hapa ni aina ya logo ambayo inaundwa kwa kutumia mchanganyiko wa alama na maandishi. Wa alama na nini? Na maandishi. Inachanganya picha pamoja na jina la kampuni. Aina ya sita ya logo combination ambayo kwa mfano unaweza ukaona kuna hii kampuni ya Burger King, picha ya hamburger na maandishi yameonyeshwa kama hapo. Lakini pia kuna Locust, hii jina la alama ya mamba pamoja na picha yake chini. Lakini kuna kampuni nyingine pia Doritos, jina la kampuni na alama ya pembe tatu ndizo ambazo zinakuwa zimetumika kuwakilisha. Kwa hiyo combination yenyewe inatumia jina la kampuni pamoja na picha au maki kuwakilisha kampuni husika. Ya saba na ya mwisho kwenye hii training yetu ni emblem logo. Hizi ni logo au hizi ni logo ambazo zina maandishi ndani ya alama au sura ya nembo. Mara nyingi hizi logo au aina hizi za logo huwa zinatumika na taasisi kama shule. Hizi zinatumika na mashirika mbalimbali au makampuni mbalimbali ya magari. So mfano wa hizi logo unaweza ukaona kwa mfano kama Starbucks, wametumia picha ya malkia wa bahari akiwa ndani ya mduara, lakini pia Harley Davidson, alama ya kiwanda cha magari, maandishi yakiwa ndani ya nembo unaweza ukaona. Lakini pia kuna BMW ambao mduara wa blue ambao una rangi nyeupe ndani ya sura na nembo ya nini ya hii BMW ambao ndani kuna herufi kama ambavyo unaona. So hope hapo tumeweza kumaliza na kuziona hizi aina saba za logo. From this point unaweza sasa wewe mwenyewe kukaa chini na kutengeneza conclusion yako na kuweza kujua kabisa kwamba unapo design logo tutaenda kuangalia huko sasa mchakato na hatua za kudesign logo ni zipi. Unaweza kuanza kuziconnect hizo hatua sasa kwenye aina ya brand ambayo unafanya nayo kazi, ili ujue ni aina gani ya logo inaweza kuwa suitable kwenye brand husika, itatumikaje, ili mwisho wa siku uweze kutoa kitu kizuri. So tuangalie kitu kingine sasa, ni nini ambacho tunafanya au ni hatua zipi ambazo huwa tunapita tukiwa tuna design logo ya biashara, kampuni au taasisi yoyote. Ni hatua gani huwa tunapita tukiwa tuna design logo ya kampuni, taasisi au biashara yoyote? Nini ambacho basically huwa tunazingatia au tunafanya? So kwanza kabisa unapotaka kudesign logo ni lazima uweze kuelewa mahitaji ya mteja. Kwa maana ya kwamba kwenye mchakato wa kudesign logo watu huwa wanadhani tu halo logo na design shilingi ngapi? 15,000. Haya, tunakutumia hela hapo fanya. Au halo na design logo shilingi ngapi? 200,000. Haya tuma. Au wakati mwingine wateja wetu wanakutupigia tu simu, yeye anachotaka tu kujua ni bei ya kudesign. Lakini ni ngumu kufanya kitu sahihi ikiwa tu unakimbilia kuweza kufanyeje, kujua tu bei. Kuna vitu vingi ambavyo inabidi ufanye. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima uelewe umuhimu na uweze kujua kwamba hii ni biashara gani, shirika gani ambalo linahitaji logo, ujue custom pamoja na maadili yao, tunaita zile culture. Uweze kujua kundi la walengwa au wateja ambao wanawatarget waweze kufikia hao wateja wao, lakini pia ujue matakwa na maoni ya mteja wako kuhusu logo anavyotaka ionekane au ifanye kazi. Kwa hiyo huwa ni mchakato wa muda mrefu kidogo. Ndio maana mkishakuwa mmekubaliana kwamba bwana unahitaji logo gani, inabidi mkae muweze kuzungumza. Otherwise labda umempa price range, bwana mimi nachaji kuanzia hapa mpaka hapa. Mnaweza mkapata muda wa kudiscuss kuhusu project, akakwambia anachotaka nini na wewe ukamsikiliza ukampa mawazo yako. Then ukishakubaliana kwamba mtafanya kazi, kuna questionnaire nitawapa ambayo sasa unaweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kumuuliza mteja wako aweze kukueleza kwamba ni nini yeye anataka zaidi. So kupitia majibu atakayotoa kuhusiana na ile proposal au ile questionnaire utakayompa itakusaidia kupata picha ya nini uende kufanya, kwa sababu kwenye ile questionnaire kuna maswali ya msingi ambayo unatakiwa umuulize mteja wako. Yeye akikujibu itakuwa rahisi kwa wewe kuweza kujua ni wapi unaanzia na ni kitu gani ambacho unaenda kukitengeneza. Kwa hiyo baada ya wewe kuweza kucompile ile questionnaire umeipata, umeiandika, kinachofuata ni kufanya utafiti wa soko, kwa maana fanya utafiti juu ya sekta hiyo ambayo wewe unaidesignia logo, ujue washindani wake ni wakina nani, jua jinsi logo za washindani zinavyoonekana, ili kuepuka kufanana. Logo zinavyofanana inakuwa ngumu sana kubrand. Yaani ogopa sana kufanya logo ambayo ukifika sehemu mtu anaweza kusema nyinyi ni shirika fulani wakati sio shirika hilo. Kwa hiyo hapo kama designer utakuwa umefeli na hujafanikiwa kumtofautisha mteja wako na wateja wengine. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza upekee kwenye hiyo hatua ya pili. Hatua ya tatu sasa ni kuweza kudiscuss kile ambacho umefanyeje, umeweza kukiandaa. Huwa ni vizuri kuweza kusketch, kutengeneza ideas zako 3, 4 mpaka 5 kama utaweza. Then zile ideas ukishaziweka chini, ukazitengenezea michoro kama unaandika au kama una draft, ukaweka chini kama ni maandishi ukayatengeneza. Huwa kuna kitu kinaitwa mood board, unatengeneza, unakwenda kukusanya zile tafiti baada ya research. Kwenye kufanya utafiti wa soko hapo utakusanya brand tofauti tofauti ambazo zinafanana na kile ambacho unataka kudesign, ili ujue wanatumia color zipi, ujue mifanano ya logo huwa inakuwaje, ili kuepuka kufanana kama nilivyosema. Then baada ya wewe kufanya sketches zako zote, hatua ya nne sasa ni kuweza kujua ni rangi zipi ambazo ungependelea kutumia maybe kwenye aina moja au aina tofauti za hizo logo ambazo utapresent kwa mteja. Kwa hiyo utajiridhisha ni rangi zipi ambazo unatoa na utatest, kwa sababu hizi rangi unaweza ukajaribu kwenye mionekano tofauti tofauti ili uweze kuona ni namna gani au ni matokeo gani ambayo wewe unaweza kuyahitaji, lakini pia lazima yawe yanaendana na taswira ya yule mtu ambaye unamdesignia logo au ya ile brand ambayo unaitengenezea logo. So ukishamaliza hicho kipengele sasa ni kufanya sasa ubunifu, kwa maana unaingia sasa kwenye software ambazo mara nyingi software ambazo zinatumika kufanya logo ni vector based software, kwa mfano Illustrator ambao ni industry standard, nimewashauri na kuwafundisha. Kama unatumia Corel na wale watu wa Canva pia unaweza kutumia hiyo kwa ajili ya kuweza kusketch vizuri na kuboresha ile nembo yako au icon yako uliyoitengeneza. Kama umetumia icon, then baadaye uweze kupata matokeo mazuri. Then mwisho wa siku sasa ni kufanya kurekebisha kile ambacho kiko sawa au unaona hakijakaa sawa. Then ni kuandaa presentation sasa yenye ideas 3, 4 labda mpaka 5. Then unamtumia mteja wako sasa kwa ajili ya yeye, au unaonana naye kwa ajili ya kufanya presentation, then yeye aweze kudecide kama ni marekebisho mfanye yapi, kama ni kuchagua yeye anachagua ipi, ili muweze kufikia conclusion nzuri. Then baada ya hapo ni kufanya final presentation ya logo yako, ambapo sasa utaweza kufanya submission au kudeliver files mbalimbali ikiwemo PNG ambayo ni transparent files, kuna JPEG, kuna SVG, PDF, maybe sometimes AI kwa maana ya lile source file ya logo kulingana na makubaliano ya mteja. Then baada ya hapo sasa unakuwa umefinalize na kucomplete kazi ya mteja ambayo ulikuwa intended kuifanya. Haya, so tuangalie sasa tuna present vipi logo sasa. Kwa maana ukishakuwa umemaliza kufanya designing, you have to do mockup. Mockup ni kuweza kutengeneza namna gani logo au design zako zitatumika kwenye mazingira halisi. Sasa hapa sasa na kuonyesha presentation, lakini kuna kitu kingine ambacho utahitajika ufanye kabla ya presentation. Kwa hiyo kwenye peji ya kwanza unachoweza kufanya, unaiweka logo ikiwa na rangi zake halisi ambazo umezichagua utazitumia ikiwa katika background nyeupe. Kwa hiyo unaiweka logo ikiwa katika background nyeupe, kwa maana ya kwamba inakuwa ni very simple kwa wewe, kwa mtu anayetazama anaweza akaona. Kwa hiyo kwenye ukurasa wa kwanza kabisa unaweza ukaweka tu kitu ambacho kiko visible, kwa maana ukasema labda hii ni logo presentation au ni kampuni fulani logo presentation. By the way, nitashare na nyinyi mfano wa presentation ya logo baada ya kuwa tumemaliza hii live, lakini ninachomaanisha hapa ni kwamba una share logo nyuma ikiwa na background nyeupe. Then kwenye ukurasa unaofuata au kwenye peji ya pili Una share logo yako ikiwa na muonekano wa rangi nyeupe na nyeusi. Ndio maana mara nyingi huwa tunashauri logo unapo design, jitahidi iweze kukubali kuwa kwenye rangi nyeupe na nyeusi. Kwa nini? Logo unavyo design inaenda kutumika kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mazingira mengine utalazimika tu kuibadilisha logo iwe katika rangi nyeupe au nyeusi. Sasa kama haikubali itakuwa challenge. Kwa hiyo kuifanya kuwa katika black and white inathibitisha kwamba hii logo ni versatile, inaweza kutumika katika maeneo tofauti tofauti regardless ni nini. Kwa hiyo kama logo inakubali kwenye rangi nyeupe na nyeusi, hakuna rangi hiyo logo itaweza kukataa kukaa. So hiyo ni ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu utaanza sasa kuweka mockup. Mockup ni nini? Ni namna gani kitu kitakavyoonekana kikiwa kwenye matumizi halisi. Kwa hiyo hapa utaweka small mockups kwenye hii page. Small mockup kwa mfano uta mockup kofia zikiwa zimeveshwa zinaonekana zikiwa na logo, beji za kuvalia vitambulisho, kuvalia kadi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna vitu vidogo vidogo kama peni, kwenye peni unaweza ukaibrand logo yako ukaiweka, key za key holder, zile folder za funguo, vitu kama hivyo unaweza kuvitumia. Kingine au page inayofuata sasa utaiweka logo yako ikiwa katika standard mockup. Standard mockup ni kama zipi? Kwenye business card, kwenye notebook, kwenye folder, kwenye vitabu, kwenye letterhead, kwenye vitu ambavyo vinatumika ofisini. Kwa hiyo kama kuna letterhead, kuna invoice, kuna notebook iko pale, vyote hivi unaweza ukavitumia kama nini? Kama mfano au kama kitu ambacho mteja atajua, kumbe tukiprint business card hivi ndivyo ambavyo logo yetu itaonekana. Kumbe tukitengeneza notebook, kumbe tukiweka kwenye invoice. Kwa hiyo unamuonyesha jinsi gani kitu ambavyo kitakuwa kwenye matokeo ya mwisho. Then baada ya hapo kwenye ukurasa unaofuata sasa unaiweka logo ikiwa katika mockup ambazo ziko katika large format, katika format kubwa. Kwa mfano hapa unaweka katika billboard za njiani, signboard ambao basically hapa billboard na signboard tunazungumzia mabango makubwa ambayo yanawekwa barabarani au sehemu nyingine tofauti tofauti. Utaweka kwenye matraki au magari makubwa, kwenye gari za kawaida, vifaa kama pikipiki, kwenye majengo. Una brand kama ni interior design, logo itaonekana vipi kwenye ukuta na vitu vingine kama hivyo ambavyo unaweza kuvifanya. Kwa hiyo itakujengea na kukupa picha ya namna gani logo yako itaweza kuonekana baada ya kile kitu kuwa printed, lakini italeta uhalisia wa kwamba kama tukiweka hapa basi haya ndio matokeo tutayaona. Maybe kama tunahitaji kuadjust color au chochote, inakuwa rahisi kuona kabla ya kuprint na kabla hatujatumia pesa, kitu ambacho kinaweza kikafanya tukaharibu kazi. Then baada ya hapo utarudia tena logo yako ikiwa katika background nyeupe, kwa maana logo ile ikiwa na rangi zake ikiwa kwenye background nyeupe. Then hapo utakuwa umeweza kumaliza mchakato mzima wa kufanya logo presentation. Bila shaka umeweza kujifunza na kunufaika kupitia video ya leo. Sasa basi, ikiwa utapenda kujifunza zaidi kuhusiana na haya masuala yote ambayo tumejifunza siku ya leo, ikiwa pia utajifunza kuhusiana na graphic design kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tools za graphics, Photoshop, Illustrator, design fundamentals pamoja na masuala mazima ya social media marketing, unaweza kujiunga na programu zetu za kusimamiwa na kufundishwa kwa muda wa miezi 6 mfululizo. Kwenye description hapo kuna link ya kututumia ujumbe WhatsApp au namba ya simu, unaweza kutucheki moja kwa moja tuweze kukusaidia, kukufundisha na kukusimamia kwa muda wa miezi 6 mfululizo uweze kumaster graphic design kama wanafunzi wetu wengi walivyofanikiwa kujifunza kupitia programu zetu za graphics. Jina langu ni Joel Kadaga, tukutane tena katika video nyingine. See you next time.